Yes, bana, mambo vipi, inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando. Leo ni Jumatatu nzuri kabisa, tunakutana kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani. Of course, show ya Diamond ya Summer Jam, New York City, Marekani, New Jersey. Tumeona mastaa wakubwa Marekani, mastaa wakubwa Marekani watatu tu wanatosha. Meek Mill, Gunna, Ja Rule wamepanda stage moja na Diamond for the first time, na tumeona Diamond amezungumza na Ja Rule baada ya show. Marekani ndio kitovu cha fursa duniani. Yaani ukifanikiwa wewe kupata jambo la kufanya Marekani, hiyo tunahesabu wewe umepata nafasi katika ardhi yenye thamani zaidi duniani. Land of opportunity. Yaani unaona mataifa yote duniani huwa anawaza kwenda Marekani. Wenyewe wameweza kuipromote nchi yao au taifa lao livutie watu kwenda kulitembelea, livutie wafanyabiashara. Na hata ukitaka kuwa bilionea namba moja duniani, ukiondoa China, China ni special case. So ukiwa kama msanii lazima ufike maeneo ambayo ndio kitovu cha biashara yako unayoifanya. Big shout out sana Diamond. Licha ya kuzungumza show, nikianza kwenye show, mimi kwanza, ukweli unamweka mtu huru. Sikuitegemea ile show ya Diamond, na nimeona haikuwa kali sana ya Summer Jam, ni kwa sababu of course hata kuambia Wamarekani washa taa, fanya hivi, huo ni ushindi tayari.
Summer Jam, light it up, light it up. Let me see the light it up, light it up, light it up. And take it to the left. All right.
Show ya Summer Jam asilimia kubwa ni Wamarekani, kwa sababu kwanza ile show ilikuwa na wasanii wakubwa wa Marekani. Meek Mill, Gunna, Ja Rule ni wasanii wakubwa, kina Gorilla ni wasanii wakubwa sana Marekani. So wanapoona kuna msanii wa Kimarekani yupo kwenye hiyo show, lazima wahudhurie. Na ndio maana ukiangalia hata show ya Meek Mill, angalia watu wanavyoimba. So sometimes naelewa kwa nini show haikuwa super kama ile ya UK. Show za UK Diamond kaua energy. Na of course kwa sababu zile za UK alipewa nafasi dakika nyingi, show ya kwake masaa una perform wewe. Na tunavyojua kwenye show unavyoanza kadri unavyoenda vibe linapanda. Mimi nimeona Diamond kaperform ngoma mbili, Komasava na Yope. Ndio ngoma ambazo nimeona Diamond kaziperform. Huenda labda ameperform zingine zile clip hatujaziona. So huenda pia nafasi aliyoipewa ya kuperform ngoma mbili huenda pia ilimlimit kufanya vitu vingi kwenye jukwaa. Diamond kapata nafasi ya kuperform Summer Jam. Kwa nini alipata hiyo nafasi? Swali la kujiuliza. Kwa sababu ya ukubwa wake. Kwanza wametambua wewe nafasi yako kwenye muziki barani Afrika. Wamejua nafasi yako. Kuna wasanii wangapi hawajapata fursa ya kuperform Summer Jam? Tamasha kama Summer Jam, huwezi kuniambia kuna msanii kutoka Afrika ana uwezo wa kususia asiende Summer Jam. Hakuna. Angalia msanii kama Ja Rule, Meek Mill anapanda kwenye jukwaa lile. Meek Mill anapanda pale. Utasema labda kuna wasanii wa Afrika hawawezi kupanda kwenye jukwaa kama lile. No way out. So maana yake ni kwamba kwa nini Diamond kachaguliwa kwenda kuperform pale? Kwa sababu ya ukubwa wake, na wameangalia nafasi yake katika muziki barani Afrika. Ngoma aliyoifanya imeenda sana ya Komasava na Shu. So hiyo ni kuonyesha ukubwa wake kwenye muziki. Na mimi niseme tu kitu kimoja. Mimi kwa sasa hivi barani Afrika ukinitajia wasanii watatu wakubwa sasa hivi, taja utakavyojua wewe, wasanii watatu wakubwa barani Afrika, jina la Diamond hakikisha lipo currently tunavyozungumza. Nasema hivyo kwa sababu event alizohudhuria, show alizofanya na sehemu alipofika, impact yake ilikuwaje, halafu tulinganishe na wasanii wengine. Nazungumzia Afrika, sijaenda nje ya Afrika, nazungumzia Afrika. Ushanielewa? Tukianza even na harusi ya Jux Lagos, kwa sababu ndio wasanii wengi wakubwa wanatoka kule. Angalia impact ya Diamond ilikuwaje baada ya kuondoka Nigeria, kaacha alama kiasi gani? Matukio aliyofanya kaweka alama Nigeria ambayo amezungumziwa Afrika nzima. Alimpa askari pesa, ikawa story.
Akaenda akatoa pesa kwa, I think ni Miss yule dada fulani hivi kwenye club. Yule dada kama akawa kama anaikataa hela hivi, ikawa story. Akamwaga pesa kwenye club, ikawa story. Kwenye harusi ya Jux akatoa pesa, ikawa story. Kwa maana yake ni kwamba kwenye tukio la Jux tu Diamond katrendi sana Nigeria. Moja. Mbili, kwenye event ya Ghana, yule tajiri wa Ghana ambaye alimpeleka Diamond na Davido na wasanii wengine kina Shatta Wale, si watu gani, aliyetrend kwenye hiyo harusi ni nani? Ni Diamond Platinumz. Katrendi kwa sababu gani? Show yake. Pili, ukaribu wake na yule tajiri. Tatu, pesa aliyolipwa. Diamond alilipwa hela kubwa kuliko hata Davido. Kwa nini alipwa hela kubwa kuliko Davido? Hilo ni swali ambalo wewe unatakiwa kujiuliza. Maana yake thamani yake ni kubwa, brand yake ni kubwa. Haya, natoka kwenye matukio ndani ya Afrika naenda Ulaya. Show ambazo kafanya London, Manchester na Glasgow. Hizo show zimeandaliwa na Mnigeria. Sisi wote tunajua wa Nigeria wanavyopenda vitu vyao. Ukitoka London, show aliyoifanya, angalia wasanii wa Nigeria walivyokuja kushow up au kushow love. Angalia wasanii wa Nigeria, na ile comment ya Thiri imenipita, imeniuma sana ile comment, nimeitafuta siku nzima ile comment ya jamaa. I think ilikuwa ni TikTok au X. I think ilikuwa ni X, alafu na mtandao wa X unasumbua sana. Nimeitafuta mpaka nimechoka. So wa Nigeria wakaanzisha mijadala mitandaoni, hasa Twitter kule. Wakawa wanamlalamikia mshikaji anaitwa Olamide ambaye ndio promoter aliompeleka Diamond na Jux Uingereza au UK. Jamaa akawajibu, akawaambia impact ambayo imepatikana baada ya kumpeleka Diamond huko ni kubwa kuliko wasanii wa Nigeria ambao washawahi kuipeleka London. Why jamaa anasema anakuwa proud kapata impact kubwa kwenye show moja ya Diamond au kumpeleka Diamond Ulaya. Kwa nini? Unaangalia East Africa nzima walishare. Kenya, Uganda, Rwanda, Congo, Tanzania, kila taifa la huku ambao mataifa yanazungumza Kiswahili yalishare. Tukaenda Nigeria na Ghana kwa sababu wasanii waliopandishwa ni wasanii wakubwa sana Nigeria, Western Africa. Tiwa Savage msanii mkubwa sana, Mr Flavour msanii mkubwa sana. Alafu tunamalizana na nani? Patoranking, ni wasanii wakubwa sana. So jamaa anasema nimepata impact kubwa. The way East Africa walivyo show love, walivyo share show za Diamond, impact yake ni kubwa kuliko wasanii ambao niliochukua Nigeria nikawapeleka Ulaya kwenda kuperform. Huyu ni promoter anazungumza. Huwa nawaza light Diamond angekuwa anapata fursa sawa na Burna Boy na Davido na Wizkid, muziki wetu ungekuwa mkubwa kama wa Nigeria. Diamond ndo angekuwa msanii namba 1 barani Afrika sasa hivi, namba 1 barani Afrika. Lakini kutokana na sehemu aliotoka, kacha, aina ya muziki ambao tunafanya haujaenda sana, ndio maana ana struggle, anapambana sana. Lakini light angekuwa anatoka kwenye yale mataifa, leo hii tungekuwa tunazungumza mengine. Kingine, ukiondoa hizi show ambazo kaenda Uganda, kaenda wapi, kafanya Summer Jam, kingine Diamond yupo kwenye show kubwa barani Afrika ambayo inaonekana dunia nzima, iko Netflix. Young Famous and Africa ni moja ya platform kubwa sana ambayo inamtangaza Diamond. Hakuna hawa wasanii wengine wanaotaja, hakuna msanii anaonekana kwenye platform kama ile Young Famous and Africa, na yuko na mastaa wakubwa barani Afrika kutoka Nigeria, kutoka Ghana, kina Fantana kutoka South Africa, kutoka Tanzania, Uganda, Zari yule pale. Sidhani kama kuna taifa huku kusini mwa Sub-Sahara countries, kusini mwa jangwa la Sahara, kama kuna taifa halijashuhudia ile show ya Young Famous and Africa. So ukiangalia baadhi ya matukio kutoa shows ambazo kahudhuria Ghana, Zambia, Uganda, Summer Jam, UK, bado kuna Young Famous and Africa. Yaani ndio maana mimi nakwambia ukinitajia wasanii watatu, hakikisha Big yupo, hakikisha yupo. Wa Nigeria wamezungumzia show ya Diamond, wameshangaa kwanza msanii wa East Africa kuwa na impact kubwa vile. Pili, wivu. Wameumia Diamond kupewa nafasi kubwa na Olamide kuliko wasanii wa Nigeria. Halafu wale wasanii wa Nigeria wanaenda kama kumsupport Diamond. Kimeumiza sana wa Nigeria. Wa Nigeria ni watu ambao wana wivu na maendeleo. Wana wivu sana. Wakiona msanii anatoka nje ya Nigeria, kapewa nafasi kubwa na wa Nigeria, huwa wanaumia sana. Kwa hiyo ndio maana hizo ni sababu mbili ambazo zimepelekea show ya Diamond kutrendi zaidi Nigeria kuliko show ya Rema ambayo kaifanya O2 Arena.
Yaani ni shoti Diamond kaamua kutumia ukubwa wake na pesa zake kutangaza, kujitangaza zaidi. No matter what analipia au halipii, lakini faida yake itakuwa ni kubwa sana. Na baadaye nikamwona kaenda kwenye show ya Chris Brown. Kwa nini Diamond aende kwenye show ya Chris Brown? Brother, watu wanatafuta link, watu wanatafuta connection. Ukipata connection ya Chris Brown, trust me, hata ngoma moja utajaza O2 Arena. Kwa sababu kwanza ni mshikaji ambaye anawapenda sana wasanii kutoka Afrika. Chris Brown anawapenda sana wasanii wa Afrika. Akishirikiana na msanii yoyote kutoka Afrika huwa anamsupport 100%. Atafanya promo ya hiyo nyimbo, atafanya challenge yeye. Nilichokiona pale kwa Diamond sio kwenda kuangalia show. Of course kaenda kuangalia show, kujifunza wenzetu wanavyoandaa show. Yes, hivi ni msanii mkubwa sana. Lazima tuanze kumrate kwenye level zile. Kama tunaanza kumrate kwenye level zile, lazima pia apate link ya wasanii wenye level zile. Huwezi kupata link ya msanii kama Chris Brown bila kupata mtu ambaye atakushika. So kwenda pale, mimi nimeona kama fursa kwa Diamond kuitafuta link ya Chris Brown. Sio rahisi kupatikana link yake. Utakutana naye wapi? Hilo swali. Unaenda kukutana na Chris Brown wapi ili akupe link? Au ili mfanye naye collab studio ipi? So ili kukutana naye, kwanza lazima uhudhurie kwenye tamasha lake kutafuta connection ya kuonana naye. Moja. Mbili, lazima utafute mtu ambaye ana ukaribu na Chris Brown. Hizi link ni ngumu sana kupatikana mzee. Sio rahisi kupatikana hizi link. So kwa level ambayo ipo sasa hivi, Diamond hawezi kuililia tena collab ya Davido. Hawezi kwenda pale kukutana na Davido ili wafanye naye collab. Haipo hiyo. Kwenda pale ni kuitafuta link ya Chris Brown, Christopher. Yaani kwenda pale ni kuitafuta link ya Christopher. Hakuna kingine pale. Na ukipata link ya Christopher, brother, Chris Brown ndio msanii bora. Yaani kwangu mimi ndio msanii bora zaidi wa kizazi hiki. Yaani wasanii wengi ambao wametokaga na Chris Brown wameshapoteaga kwenye game, mshikaji bado yupo. Ana uhakika wa kufanya show popote, lakini pia ndio msanii pendwa. Yaani ukitaja msanii pendwa duniani, sidhani kama kuna msanii anampita Chris Brown. Sidhani kama kuna msanii anampita Chris Brown kwenye upande wa wasanii pendwa duniani. Sasa ukipata fursa ya kufanya naye kazi, vuta picha itakuwaje? Na ndio maana wa Nigeria wote wanamng'ang'ania. Ile ya Mona Lisa kafanya, Wizkid kafanya ngoma naye si mbili, Davido kafanya naye si collab mbili si tatu. So ukiangalia wasanii wote wakubwa wa Nigeria kina Davido kina Wizkid wanaitafuta nafasi ya kufanya naye Chris Brown. Halafu sasa akiwa na show zake, ana show love, anakuita kwenye jukwaa na kupandisha. Ashafanya hivyo kwa Wizkid, amefanya hivyo kwa Davido mara kadhaa. Wao pia wamempandisha Chris Brown kwenye show zao. So vuta picha kwa pale msanii ambaye kafanya kazi ni Chris Brown. Sijui ile link ya Chris Brown kufanya challenge ya Komasava ilikuwaje. Yaani natamani kweli mpaka Chris Brown alipost kwenye page yake. Sasa sijui ile link iliishiaga wapi. Sababu ile ndio ilikuwa nafasi ile. Sijui labda.